Naam, mpendwa mtazamaji na msomaji wa U-Media ama Upashanaji Media, karibu katika makala hii fupi ya historia ya baadhi ya watakatifu. Kumbuka uko nami mpashanaji wako habari Uncle Tom Mpanji, na kwa wiki hii tunaona ni vyema tukakushirikisha kuhusu historia ya maisha ya Pio wa Pietrelcina ambaye alizaliwa Mei 25 mwaka 1887. Alikuwa padri wa kanisa Katoliki na mtawa wa ndugu wadogo wa Kapuchini. Padre Pio alizaliwa huko Italia na wazazi wake wacha Mungu na kubatizwa mara na kupewa jina Francisco. Japo wazazi wake hawakuwa na uwezo mkubwa kiuchumi, waliwalea watoto wao kwa furaha, upendo na kimaadili. Waliwasimulia hadithi za kibiblia, daima walisali rozari kila siku na kuhudhuria misa kila siku. Tangu akiwa na umri wa miaka 5, Francisco aliweka azma yake ya kumtolea Mungu maisha yake yote. Alipojaribu kuomba kujiunga na Wakapuchini, aliambiwa kuwa elimu yake haikutosheleza. Hali hiyo ilimfanya baba yake Grazio Mario kutafuta kazi hadi Marekani ili apate fedha kulipia elimu ya mwanaye. Francisco alipohitimu masomo yake alijiunga na Wakapuchini mnamo Januari 6 mwaka 1903 akiwa na miaka 15 tu. Mwaka huo huo Januari 22, Francisco alijiunga na novisiati, ndipo alipopewa jina jipya Fra Pio na kuweka nadhiri zake tatu za ufukara, usafi wa moyo na utii. Pio aliendelea na nia yake ya kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa moyo wote, japo afya yake ilikuwa mbaya, kwani mara kwa mara aliugua na kudhoofu. Fra Pio alionyesha hali nyingi za utakatifu. Padre Pio alipadirishwa mwaka 1910 na baada ya kuadhimisha misa yake ya kwanza ya shukurani aliruhusiwa kubaki kwao na familia yake mpaka mwaka 1916. Padre Pio alirudi katika jumuiya yake na kupewa kazi ya kufundisha. Aliifanya kazi hii kwa moyo na unyenyekevu mkubwa. Padre Pio alishirikishwa majeraha na madonda ya Yesu Kristo, yaani stigmata, tangu tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 1918 alipokuwa akiungamisha. Madonda haya yalimfanya aone aibu, kwani yalimfedhehesha na kumnyima raha. Alipata maumivu makali na kutokwa damu katika mikono na miguu. Watu kutoka sehemu nyingi walimwendea Padre Pio kwa ajili ya maungamo, kwani aliweza kusoma mioyo yao hata kuwakumbusha dhambi ambazo walizisahau. Watu walifika pia kuyaona madonda yake. Kwa watu waliomwendea, madonda yalitoa harufu nzuri ya waridi, lakini kwake Padre Pio yalikuwa na harufu mbaya, ndiyo maana yalikuwa mzigo kwake. Padre Pio aliweza pia kuonekana sehemu mbili tofauti kwa wakati mmoja, yaani bilocation, na hata kuponya baadhi ya watu. Haya na mengine mengi ni ushuhuda wa utakatifu wa maisha ya Padre Pio. Padre Pio alifariki tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 1968 akiwa na miaka 81 ya kuzaliwa na miaka 50 ya kushirikishwa stigmata, baada ya kuungama na kurudia nadhiri zake za Kifransiskani akiwa ameshika rozari yake mkononi. Daima alitamka majina ya Yesu na Maria mara nyingi. Ndipo Padre Pio aliaga dunia saa 2:30 asubuhi akiwa mwenye uso wa tabasamu na furaha. Alitangazwa mwenye heri mwaka 1999 na mwaka 2002 Papa Yohana Paulo wa Pili alimtangaza mtakatifu. Mtakatifu Padre Pio amekuwa kimbilio la wengi katika shida mbalimbali na wengi wamepata majibu ya sala zao toka kwa Mungu kupitia maombezi ya Padre Pio. Katika biografia zake, Padre Pio alisema atafanya ziada na zaidi baada ya kifo chake na kwamba utume misioni wake hasa utaanza baada ya kifo chake. Ushahidi mmoja wa hili ni kutokuoza kwa mwili wake. Tumkimbilie na kumwomba Padre Pio kwa maombezi yake tujaliwe kuwa wanyenyekevu wa maisha.